E bwana, kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kutokana na majibu ambayo NANDY alionekana kuwajibu mashabiki baada ya kumuuliza kuhusiana na masuala ya ndoa, tarehe, siku gani, mwaka gani na vitu kama hivyo, au sio? Na tunakumbuka kwamba NANDY pamoja na Billnass walivishana pete, ilikuwa ni kwenye show ya Homa ambayo inarushwa na ETV ya Majizo, au sio? Ya, sasa alikuwa pale live na Billnass alionekana kujitokeza na kumvisha pete mtu ambaye kidogo alikuwa wameficha mahusiano yao, au sio? Ya, kwa muda mrefu sana. Walikuwa wakiulizwa kwamba nyewe ni wapenzi, wanakataa na kata kata kabisa kwa kusema kwamba wenyewe ni kaka na dada, lakini siku hiyo uvumilivu Billnass ukamshinda na akaamua kwenda kumvisha pete mpenzi wake ambaye ni NANDY. Sasa baada ya pale watu wengi wanatamani kujua sasa mwaka, tarehe pamoja na siku ya ndoa yao, au sio? Sababu tunajua kabisa kwamba kuvishwa pete ni hatua ya kwanza, then inafata ndoa. Sasa NANDY jana, kwanza kitu ambacho kilizua gumzo ni baada ya kuonekana design kama bado hajamsahau moyoni mwake ex wake ambaye ni Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, au sio? Ya, baada ya kuonekana amemposti na nini, tukamwona pale Mange Kimambi akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kwamba right kama Billnass angekuwa na pesa ambazo anatoa kwa NANDY, anamlisha, anamvisha, anapata pesa ya kubadilisha nguo na nini, so asingekuwa kabisa anamposti Ruge, lakini kwa sasa hivi kwa vile Billnass hana pesa ndio maana NANDY haogopi kumposti Ruge kwa sababu Ruge bado anaendelea kusurvive moyoni mwake, au sio? Sasa jana NANDY alikuwa live na baada ya kuwa live akawa anaulizwa na mashabiki zake sasa kwamba tunajua kabisa kwamba wewe umeshavishwa pete na Billnass, tunataka kujua ndoa ni lini na haya mazoea ya kumposti Ruge ataisha lini, ndoa yenu itakuwa kuwaje? So unajua zile NANDY aliweza kujibu hayo maswali kwa ufasaha kabisa. Kwanza alianza kusema kwamba ndoa tarehe hatoitaja, siku hatoitaja na mwaka hatataja, lakini ni hivi karibuni. Yaani maana yake ni kwamba jibu ambalo NANDY jana amelitoa ni lile lile ambalo Billnass pia aliweza kulitoa baada ya kumvisha pete NANDY. Aliweza kufanyiwa interview na kusema na kuulizwa kwamba ndoa yenu ni lini? Yaani tunajua umemvisha pete ya uchumba, so watu wengi wanatamani kujua kwamba ndoa ni lini. Billnass kitu ambacho alikisema ndo hiki hiki ambacho NANDY pia alikiongea jana kwamba ndoa ni hivi karibuni, lakini hatotaja mwaka, siku wala tarehe, au sio? Sasa NANDY naye aliweza kusema hivyo, lakini akaongezea kwa kusema kwamba ndoa yao design kama itafanana kabisa na ALIKIBA, yani ile ndoa ya ALIKIBA ile. Unajua ile ndoa ya ALIKIBA yenyewe ilifungwa kwanza kule Kenya, alafu akaja hapa Tanzania na ilikuwa inarushwa live kwenye Azam TV, au sio? Ya, ni kitu kama hicho hapo hivi. Saa ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo ni amazing, ndoa fulani hivi ambayo ni kwa kweli watu wengi walionekana kuikubali. Unajua zile ya, ilikuwa ni ya watu wachache, lakini ilikuwa ni ndoa babu kubwa, amazing sana. Sasa NANDY naye anasema kwamba ndoa yao pia itarushwa live na kila mmoja atashuhudia. Maanake ni kwamba anatembelea mle mle ambapo huyu ALIKIBA pamoja na mpenzi wake ambaye ni Amina Rikesh waliweza kufungia ndoa yao, au sio? Ni kitu kikubwa kwa kweli, na watu wengi wameonekana kufurahishwa na hilo jibu, na watu wengi sasa hivi wapo tayari kusubiria hiyo ndoa itakuwa ni lini, ili waangalie live ndoa itafungwa fungwaje, nini kitafanyikaje, kila kitu kitakuwepo au hakitakuwepo. So unajua tena Watanzania kazi yao ni kuchambua mambo, au sio? Ya, yani wanasema tupe picha tu, maelezo tutaweka wenyewe. Wewe tuonesha picha tu, maelezo tutaweka wenyewe. Tupe kichwa cha habari, maelezo tutatoa wenyewe. So watu wengi walionekana kufurahishwa na hilo jibu la NANDY kwamba ndoa hiyo itakuwa live kwenye TV, au sio? Na kitu kikubwa ambacho pia aliweza kuulizwa ni kuhusiana na kutomposti sasa mpenzi wake. So unajua tena sometimes inakuwa ni kama vile anamgas, au sio? Au tunasema kwamba anamnyima uhuru Billnass. Na Billnass sijui kama haya mambo anajua kwamba au maybe huyu NANDY waga anatoa taarifa kwa Billnass kabla hajamposti Ruge.
Kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi, alafu isitoshe tena anaambatanisha na makopakopa. Unajua zile msemo wa Mange Kimambi anasema kwamba Nandy anapokosea ni kwamba anamposti Ruge alafu anaambatanisha na makopakopa, wakati watu wengi wanajua kwamba Ruge alikuwa mpenzi wake na Nandy. So watu wakiona vile lazima wanakuwa na wasiwasi kwamba sasa Nandy kumbe yuko kwa Billnass, lakini moyo wake bado unampenda sana Ruge, au sio? Lakini vile vile mimi naweza nikamtetea Nandy kwa kusema kwamba inawezekana anamposti tu licha kwamba alikuwa ni wapenzi, lakini bado alikuwa anampa mambo mengi sana ambayo Nandy alikuwa yafahamu, kama vile alikuwa anamfundisha biashara, alikuwa anamfundisha jinsi ya kuendesha mziki wake, alikuwa anamfundisha vitu vingi kwa kweli, au sio? Ya ndio maana hata Ruge hamposti tu Nandy, bali wanamposti watu wengi ambao walikuwa naye karibu. Tumemwona Diva the Boss, watu wote wa Clouds na nini na vitu kama vile. So ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye licha kwamba alikuwa katika mahusiano na Nandy, lakini bado alikuwa anamuongoza katika mishemishe zake za hapa na pale, ndio maana hataki kufutika moyoni mwake. Sasa watu wanataka kujua bwana kwamba Nandy ni lini ambapo utakoma sasa kumpola au hadi ndoa, unajua zile. Na ukiangalia hii ndoa watu wengi design kama wanipinga. Moja kati ya kitu ambacho alishawahi kuongea Juma Lokole kwenye moja kati ya interview hivi, aliweza kusema kwamba right kama Nandy akiolewa na Billnass, basi yeye anaacha utangazaji pale Wasafi, anaacha kazi yake pale Instagram, ukurasa wake anauza na nini na vitu kama vile, page yake ile ya Instagram anauza kabisa, hataki tena kuendelea na kazi right kama Nandy akiolewa na Billnass. Ye mwenyewe Juma Lokole anasema kwamba pale hakuna ndoa, ni show off tu za hapa na pale, si unajua tena ya Juma Lokole anasema kwamba Billnass bado hajakuwa, bado anahitaji, bado anataka toto, au sio? Ya leo anapita na huyu, kesho kutwa anapita na huyu, kesho kutwa na nini na vitu kama vile. So anadai kwamba hawezi kabisa kumuoa Nandy, yani ni baadaye sana, ni baadaye sana. Sasa maneno hayo ya Juma Lokole watu wengi waliyasikia, au sio? Ya, na watu wengi design kama wako wanasubiria, je, siku ikitokea Billnass akamuoa Nandy, Juma Lokole kweli atatekeleza ahadi zote ambazo alitoa kwa Watanzania kwamba ataacha kazi Wasafi, atauza page yake ya Instagram na atakuwa mtu wa kawaida kabisa, au si? Na hata kumshabikia Diamond ataacha. Watu wametunza kumbukumbu, si unajua tena watu wago wanaandika mambo kwenye diary, au sio? Kwa hiyo siku ikitokea kwamba Nandy ameolewa na Billnass, je, Juma Lokole hayo mambo yote ataacha na vitu kama vile? Sasa ni ndoa ambayo watu wengi hawatarajii kwamba itatokea au haitatokea, bado watu wako njia panda. Lakini jinsi ambavyo Billnass pamoja na Nandy wanaonekana ni watu ambao wapo serious, ni watu ambao wamedhamiria kufunga ndoa, licha kwamba kuna maneno ambayo watu wengi wanazungumza, lakini Billnass pamoja na Nandy ni watu ambao wapo very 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 serious, au sio? Ya, huyu Idris Sultani anasema kwamba babake na Nandy hawezi kukubali kabisa Billnass kumuoa Nandy. Yaani babake na Nandy hawezi kukubali kabisa Billnass aweze kumuoa Nandy. Anadai kwamba babake Billnass bwana anawajua vijana. Babake Nandy kumras, babake Nandy anawajua vijana. So hawezi kuruhusu kabisa mtoto wake aweze kuolewa na Billnass. E bwana, hebu dropisha comment yako hapo chini na mimi naweza nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.